Westlands hoye! Westlands School hoye! Hiyo hivyo hewani nione wangwana wa Westlands. Basi mimi nataka nimshukuru kwanza mjumbe wetu wa hapa Westlands, Mheshimiwa, kasema ya kwamba mimi ninataka wakuje tu hapa wanafunzi hao wanataka kuona huyu mtu, wanataka kuja kuona hii mtu ni namna gani. Sawa, hapo hapo, sawa hapo, sawa hapo, sawa. It's okay, wanaweza tu kusimama, it's okay. Now listen, because I want you to listen to me. Asante sana wanafunzi, nimefurahi sana kufika kwa shule yenu. Mnatukaribisha, mnatukaribisha. Sasa sikizeni, I made a policy decision that every child in Kenya must have an opportunity to learn, and that going forward, we are going to invest in the education of our children. And that is the reason why I have hired 76,000 teachers to teach the children of Kenya. We are building 14,000 new classrooms to make sure that every child in Kenya has an opportunity to learn. And for Nairobi specifically, I agreed with my friends, the members of parliament for Nairobi County, that because Nairobi County is a special county, we have many children in Nairobi County who do not go to school because there are no adequate classrooms. I made a decision that the government of Kenya is going to invest a billion shillings to build another 500 classrooms in Nairobi County. I am very happy. I am very happy that my friend Tim Wanyonyi has made good our commitment. And behind us here, we have 10 classrooms that will be available for the children of Westlands School. Pongezi sana mjumbe wetu Bwana Tim Wanyonyi, and thank you for working with me so that we can actualize the education of the children of the city of Nairobi. Mimi nataka niseme ya kwamba nimeona madarasa haya mengi. Nimeona madarasa kule Dagoretti North, nimeona madarasa mengine Dagoretti South, nimeona madarasa everywhere in the city of Nairobi. And I want to tell the leaders of Nairobi, the members of parliament, thank you very much for being the champions of the children and the education of children in the city of Nairobi. Sawa sawa. Haya, chunga watoto hapo tafadhali. Make sure. Simameni, simameni jameni. Let us fikiri msimame ndio bas na mkae chonjo hivyo. Sawa sawa. Sawa sawa, tuache kusukumana. Hii darasa iko hapa ambayo tumejenga kama serikali ni kwa manufaa ya watoto wa taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hata mimi ni mzazi, sasa karibu nipate wajukuu, mimi nimeona ya kwamba kwa maombi ya huyu muungwana mjumbe wenu ambaye ni rafiki yangu Tim, hii madarasa 10 mimi nitawaongezea madarasa ingine 10 hapo juu, ndio nitawaongezea madarasa ingine 10 hapo juu, ndio watoto wa Westlands. Mimi mwalimu mkuu ananiambia waiting list ya watoto ambao wanataka kusomea hapa iko mrefu sana. Kwa hivyo I think because of the excellent facilities we have in this school, it is only fair that we give more children the opportunity to learn In Westlands School. Kwa hivyo contractor ambaye amekuwa akijenga hizi, nasikia yuko hapa. Wewe bwana contractor, sasa mimi nitakupatia kandarasi ya kujenga madarasa mengine 10 hapo juu, ujenge one floor and another floor, sawa sawa. Na tayari nimepiga bei na yeye, si tulikubaliana bei nani? Tumekubaliana sio? Tumekubaliana bei ya hiyo kazi ambayo itaendelea hapo. Najua alikuwa anajaribu, alikuwa anafikiri anaweza kuninyoa. Ah, mimi hawezi kuninyoa, nikamwambia hapana, si ndio? Sasa wewe from next, I don't know when the school will be available, but as early as next week he can begin the construction of the extra classrooms so that we can have more kids in school, si ndio? Basi asante sana. Pole pole, mwisho, pole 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 pole. Wewe, please be careful, be careful, be careful. Kwa sababu hiyo mimi nasema asante sana kwa kutukaribisha. Mimi nasema asante sana kwa kutukaribisha hapa Westlands.